Namna hiyo, msikilizaji wa jadi yetu, nianze tu kwa kusalimia amani ya Mungu dumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na MWAMI LOKOKO ROW WOMINIGE wa 786 himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwenye nambari za simu 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Tutumie ujumbe mfupi wa maandishi ama tutafute kwa WhatsApp, tutakuunganisha kwenye magrupu ya jadi yetu, na huko utapata masomo mengi zaidi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya MWAMI LOKOKO yanapatikana YouTube. Ingia YouTube, andika jadi yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na chochote kile unaweza ukauliza kupitia kwenye somo hilo husika, na Mwami atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja basi twende tukamsikilize Mwami kwenye somo la leo. Mwami, karibu.
Mwendelezo wa maswali yetu unaendelea, isipokuwa tunajibu sasa maswali yale maksusi tu. Maswali mengine yalikuwa ni mengi, lakini haya mengine ni salamu na mengine zilikuwa ni shukrani. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa wale wameonisalimia, na mimi pia nawasalimia kila kukicha, nawatakia amani ya Mungu idumu kwetu. Hiyo ndiyo salamu ya ucha Mungu ambaye tukisalimiana utaona na kusalimia hivyo, amani ya Mungu idumu kwetu, kwa sababu amani ya Mungu ni utulivu wa mambo yake Mungu uweze kudumu ndani ya jamii yetu. Ndo tafsiri kamili ya hiyo salamu. Naendelea na majibu ya hapa Sound Force yaliyoletwa kwa mtangazaji wa Ujiji, na tuwe makini ili tuendelee kusikiliza majibu yetu kwa ufasaha mkubwa. Yuko ndugu ameuliza watu wa Mungu wanapatikana wapi? Hilo ni jibu fupi tu kwamba kwa mji wa Kigoma wanapatikana hapa Ujiji Mnazi Mmoja, na ndio makao makubwa kabisa, isipokuwa Kigoma wako sehemu mbalimbali ambao wanakaa wengine Kibirizi, wengine wapi, lakini hukutana sehemu hiyo kwa kupata elimu yao ya umoja wa watu. Kwa hiyo huja hapa machinjioni na kuweza kuendelea kupata elimu ya utu wa Mungu na namna ya kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa jibu hilo la ndugu yetu linakuwa limebaki hivyo. Ninakuja kwenye swali lingine la ndugu anauliza, watu wa Mungu wametokea wapi? Hili ni swali hili la ndugu mwingine huyo. Swali la ndugu huyu ameuliza watu wa Mungu wametokea wapi?
Yeye akihisi labda kuna sehemu walitokea ndo wakaja wakadondoka duniani, ima kuna taifa walitokea wakaja hapa, ima ikoje. Kwa hiyo atulize sikio lake, ataelewa watu wa Mungu walitokea wapi. Watu wa Mungu ni watu sisi hawa hawa. Usikilize jibu hili kwa umakini, litakusaidia. Watu wa Mungu ni sisi hawa hawa, tunakuwa hatujatokea popote. Ni sisi hawa hawa, tunakuwa tuko duniani hapa hapa, na tunakuwa tuko Ujiji hapa hapa, kama ni Mwanga hapo hapo, kama ni Kasulu hapo hapo, tunakuwa tuko duniani hapa hapa, isipokuwa hoja ya utu wa Mungu ndiyo inasemwa kwa wakati. Kwa hiyo kipindi ambacho ukuisikia, ni sisi watu hawa hawa ndo tulikuwa nayo hiyo hoja, ila muda wa kuisema ilikuwa ndio bado muda wake, kwa sababu kila kitu huwa kina muda wa kufikia mpaka kihitimishwe. Kwa hiyo jibu lako ndugu, ulotaka kujua kwamba watu wa Mungu wametokea wapi, watu wa Mungu tuko hapa hapa Ujiji. Watu wa Mungu wako hapa hapa Tanzania. Watu wa Mungu wako hapa hapa Msumbiji. Watu wa Mungu wako hapa hapa Kenya. Watu wa Mungu wako hapa hapa wapi na wapi. Kwa hiyo kifupi, elewa kwamba watu wa Mungu ni watu sisi hawa hawa, isipokuwa unatakiwa ujue hoja ndiyo ina muda wa kusemwa. Majibu ni muhimu sana, hususani kwenu wana Kigoma. Na hivi mnavyouliza ndiyo mambo mazuri mnauliza, ili kutokea kujua, msende kutiwa ukakasi na vitu vya hapa na pale. Kwa hiyo watu wa Mungu ni sisi hawa hawa. Mtu anapotembea na hoja kifuani mwake kabla hajaisema, we huwezi kuijuaga. Naeleweka ndugu? Ataishi na hiyo hoja na hatokwambiaga mpaka muda wake ukifikia, sasa ndo anakuja kukwambia. Ni sawa na mtoto akiwa anatambaa ananyonya, huwezi kwenda kumrisisha magorofa, isipokuwa utamuweka kwenye ahadi tu kwamba akikua, naeleweka vizuri eh? Akikua huyu mtoto wangu aje arisi hii gorofa yangu, aje arisi haya maboti yangu. Lakini hapo umemwekea malengo kwanza, akikua. Huwezi kumwambia pale pale yuko ananyonya afu kamwambia nakurisisha hivi vitu vyangu. Zile karatasi zote umezomrisisha atazitafuna, ima atazikojolea, na urisi utakuwa umeishia hapo, kwa sababu muda wake bado. Kwa hiyo elewa hapa kwenye swala la muda, ukiona jambo lilikuwa halijasemwa, unatokea kujua kwamba muda wake ulikuwa bado. Kwa sasa muda wake ni tayari, Kunukuu mambo hayo. Kwa hiyo ukiuliza watu wa Mungu walitokea wapi? Hapana, ni watu ni sisi hawa hawa, isipokuwa zamani tumeishi kwenye mazingira mengine, na leo sasa tunakuja kuelezea hoja nyingine, isipokuwa hiyo ndo hoja inayotufaa. Najua hapo nimeeleweka vizuri. Na hoja mbalimbali zimeendelea kwa ndugu na jamaa. Nimependa hizi hoja niendelee kuzijibu kwa maelezo, zitasaidia kuondoa ukakasi. Yuko mja pia ameuliza, watu wa Mungu wametokea wapi, wakati mwanzo tulikuwa tunasali nao hapa Shia? Ni swali hili la ndugu yetu, na ni vema sasa tusikilize hapo kwa mapana. Hatua nzima ya kusali Shia mnatakiwa muisikilize kwa umakini na mtaelewa kwa mapana na uwazi mkubwa. Huyo anayezungumza hivyo inawezekana yeye ni mgeni wa hiyo Shia, kwa sababu sisi ndo tulikuwa wenyeji wa mwanzo ndani ya hiyo Shia kabla haijaidhinishwa kufanya ibada yoyote Ujiji. Tulikuwa tuko na wazazi wachache hapo Kasingirima na Rubuga. Kuna mzazi alikuwa anaitwa Mzee Buruhani na alikuwa na mwanaye Mniru. Hawa ndo watu tuna kumbukumbu kuwa walikuwa ni watu wachache, watu weusi ambao tulianza kujumuika na watu hawa kabla ya mashia wajuzi hawa kuja. Jibu hili mlisikie kwa umakini na mtatokea kuelewa. Kwa hiyo kuna mashia waliokuja kuwa mashia baada ya hii nyumba ya Ujiji kutengenezwa, ima adhimisho la Ujiji kuanza kufanyika, lakini sisi tuliyaanza hayo kujifunza haya mambo ya ndugu zetu. Tulianza muda mrefu tukiwa tunaenda kufanya kule mjini na Wahindi, kwa maana wakati huo sisi tunafanya ibada ile na Wahindi watupu, na mtu mweusi mle ilikuwa ngumu kuingia. Ama Waswahili hawa walivyoonekana sasa wanataka kuwa wengi, ndio wale Wahindi wakaamua kutenga tawi lingine huku, ili nyie weusi msiokuwa jamii yao muendelee kuja kuabudu huku. Sisi kabla hawajatenga hivyo, sisi tayari tulikuwa tulishaenda kujifunza nao pamoja kule, na mle ndani hatua zilikuwa zinaendelea kusaliwa mle, na ibada za Kihindi kwa kuongea Kihindi zilikuwa zinaendelea mle.
Zote tumeshiriki, na ndiyo maana nikawaambieni, ndiyo maana nikawaelezeni, kujifunza kokote ni kusoma. Kusoma ni kwenda kujua ndugu zetu wanafanyaga nini, alafu na sisi tunatazama moja kwa moja na sisi tulikuwaga tuna nini. Baada ya kusoma tangu ni wadogo, tukanukuu baadhi ya mambo mengi pale na ambayo hapa ninayo, na nikiyasema humu yatawashangazeni, lakini tayari tulibaki sasa kuwa nayo. Ima binafsi nilibaki kuwa nayo. Na Waswahili wanasema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Kwa hiyo tulienda ndugu wote, lakini wako wachache pengine wao hawakuwa na upevu zaidi, wakaendelea kuona labda lile ni jambo la watu wote, ima jambo pengine la Mwenyezi Mungu. Lakini kiakili jambo la Mwenyezi Mungu, mfano mimi kama mimi kwa miaka hiyo tayari nalijua, ila nipo kwenye kunukuu kwa maana ya kusoma. Kwa maana ukiona niliingia Shia na tuliingia Shia, ilikuwa ni kwenda kusoma na kwenda kujua ndugu zetu mbalimbali wa mabara mengine wamejifunza nini kuhusu Mungu. Tukabaki tumejua hayo tulioyajua, na tukaja kuona maelezo ya kimungu ni mengine, na kule kulikuwa kuna maelezo ya Mola anayeendelea pengine kuabudiwa pale. Mimi sasa na wenye akili inayofanana na ya kwangu, ambao tuna uwezekano wa kupambanua, tunakaa tunajua kumbe Mungu ni huyu na Mola ni huyu. Kwa hiyo waliojua kwamba Mungu ni mwingine na Mola ni mwingine, waliwaachia watu wenye kuendelea na ibada za Mola waendelee kumwabudu Mola. Baada ya upevu wa akili kukua, sasa tukaja kuendelea wengine kwenye kumwabudu sasa Mwenyezi Mungu, kwa sababu maelezo yake tulikuwa nayo, isipokuwa kule ilikuwa kwenda kusoma tu. Kwenda kusoma shule ya kizungu haina maana kwamba sisi tugeuke tuwe wazungu ama sisi uwaga ni wazungu. Wala kusoma shule yoyote ya Kiarabu haina maana kwamba sasa ndo muda huo we Mnyakaramba umekuwa Mwarabu. Hapana, umeenda kusoma ili ujue ndugu zako wanafanyaje, alafu na wewe unajitazama, ukikuta ulikuwaga hujui chochote, basi utashika kwanza hilo la ndugu zako waliokupa kwa muda. Kama walikuwa na muabudu Mola, basi na wewe utashika kwanza huyo huyo. Alafu wakati ukija kumwabudu sasa Mungu, utakujaga kujua kwamba Mola uwaga sio Mungu, alafu utachanganua. Sasa kuna mtu anaenda kusoma jambo la mtu mwingine, huku tayari na yeye ukweli anaujua, ila anataka kwenda kutazama ndugu zake wana jambo kama la kwake. Hili jibu limekuwa ni ndefu kidogo, kwa sababu napasa nilitolee maelezo ili jamii pana ijue ilikuwaje. Kwa hiyo baada ya kuelewa, waliojua la Mungu walibaki kusimamia la Mungu. Wachache waliobaki kuona wanahitaji kuendelea na Mola walibaki hivyo, pengine na tathmini za kumwabudu Mola. Ni ndani ya uzazi wetu huu. Kwa hiyo hapa najibu jibu la ndugu yetu ameuliza utu wa Mungu umetokea wapi wakati tulikuwa tunasali nao Shia. Jibu halisi kabisa la kila mtu kusikia ni hili hapa. Hili ndo jibu halisi la kusikiliza, ya kwamba ukiona tulisali Shia, ima tukasoma Kiarabu, tukaenda hapo Karuta kusoma shule ya Kizungu, na mnajua wazi nyie mnaita hii ni shule ya Kizungu, hii ni shule ya Kiarabu. Hatukuwa tuna maana kwamba tukisoma shule ya Kizungu ndo tumebadilika tumekuwa wazungu. Tumesoma ili tujue wazungu wametuletea nini, na tunaenda kusoma tunatazama Waarabu wametuletea nini, tunanukuu pale, alafu baadaye maisha yanaendelea. Wasiyekuwa na kitu vichwani mwao, ambao walikuwa hawana hatua za ukweli ndani ya nafsi hizo, watabaki wameshika kwanza hicho, kwa sababu si ndo wanakiona kina hoja zaidi ya walivyo navyo. Lakini ambao walikuwa na ukweli walikwenda kusoma hayo, wakajua ya ndugu zao, lakini baadaye sasa wakarejea kwenye ukweli, ili sasa huo muda wa ukweli na wale ndugu zetu wakija tunawafundisha, mwanzo mlitufundishaga hivi, lakini sasa mnatakiwa muelewe hivi kwamba hili jambo lilikuwepo, isipokuwa kule kwenu tulikuja kusoma tu. Hii ndo sababu ya kuona ndugu kauliza hilo na kusema ucha Mungu labda umetokea wapi wakati tulikuwa tunaabudu nao Shia. Kwa kumsaidia ndugu huyu, mimi sikuabudu Shia tu, wanayenifahamu vizuri, nimewahi kusali mpaka msikiti huwa wa Arabu, huu wa Livingstone hapa. Kwa wakati huo alikuwako fundi Kinguti, alikuwa anashona nguo za watu pale. Hii ni kukuonyesha kwamba mimi sikuwa nasali Shia kwa kusema kuwa mimi ni Shia. Upande wangu mimi sasa na walokuwa na akili kama yangu. Kwa hiyo nilisoma na nikajua yale na nikasali pale. Jambo lolote kulijua ni lazima uende kulifanya, ndo unatokea kulijua. Kwa hiyo Shia nimesali kwa lengo la kujifunza. Kwa Ujiji hapa msikiti wa Waarabu hapo mimi nimesali. Kwa ndugu zetu Waarabu hapa walozaana na Wakusu.
Naeleweka vizuri eh? Jirani na kina Habiba hapo, nadhani ndo mlikuwa mnauita msikiti wa Waarabu, watu wengi wa Mnazi Mmoja huku. Sasa msikiti ule mimi nimesali kwa muda mrefu, na wanaonifahamu watakusaidia kitu hiki. Kipindi hicho tuko tu ni vijana, na kulikuwa kuna mama ntilie ya bi mdogo fulani, alikuwa mke wa Nasoro kipindi hicho, alikuwa anaitwa Mama Tatu, mtoto wa mzee Kalolo. Alikuwa anapika chai yake pale ambayo tulikuwa tunakwenda kunywa, na msikitini mle, msikiti wa Waarabu, nilikuwa naingia kuendelea kujifunza mambo mbalimbali. Kwa kukuonyesha kwamba mimi ni mtu wa kujifunza, niliendelea tena kusali hapa Roman Katoliki, na nilosali nao huko wako mpaka leo. Ukiwauliza watakwambia kulikuwa kuna mtoto ima watoto wa mzee Filipo, mzee wa Kitusi alikuwa anakaa hapa mbele mbele yetu tu, alikuwa ni mfuga ng'ombe. Wenyeji wa mji wa Ujiji wanamjua huyo mzee kabla hajahamia maskani yake kwenda vijiji vya Sunuka. Watoto wake ilikuwa ikifika wakati wa sherehe za Krismasi, mimi na wao tuliingia mle, na tulikuwa tunaingia mle tunakwenda kula chakula mle, na mboga na vitimoto vikipikwa mle tulikuwa tunakula kama kawaida. Na misa zile nilihudhuria kwa kusali mle. Yote ni kutaka kujua kwa uhalisia. Pamoja nilikutwa najua ninachokijua, lakini nilikuwa niko shuleni hapo naendelea kujua. Kwa hiyo huyu anayesema tulisali nao Shia, wako watakaokuambia Mwami Lokoko tulisali naye pale Roman, alafu wewe utachanganyikiwa. Nikitoka hapo, inawezekana huko Roman labda hao watu wawili mnaweza msiwapati kwa ushahidi na kupeleka kwamba niliwahi kusali tena kanisa la Batisti Darajani. Huko sasa baadhi ya ndugu na jamaa wengine walikuwa walishabaki huko, wamebaki sasa kwanza wanasubiri muda wa neno. Sasa hatua hiyo nikabaki naendelea nayo mimi, kwa sababu mimi ndo nilikuwa na jambo hilo. Kwa hiyo shuhuda ya kusali Batisti Darajani ni kubwa tu, na misa mbalimbali nilikuwa nahudhuria kwa ndugu na jamaa pale kwa lengo tu la kujifunza, haikuwa na maana nyingine. Jibu hili limekuwa ndefu kwa sababu nikupe historia pia fupi ya mimi Mwami Lokoko nilifanyaje, na wako watu nilisali nao kote huko. Mtoto wa Pasta Maungu ambaye anaitwa Ramazani Numbi na ndugu yake Huseni Maungu na wengine, tulikuwa tunakwenda hapo Baptisti na tunahudhuria ibada na misa mbalimbali, na sherehe mbalimbali zilikuwa zikifanywa pale, nami nilikuwa muhudhuriaji na chakula kila kitu nilikuwa nakula na mambo yote. Kwa hiyo hata ukiwaona sasa watoto hao waulize, watakwambia hili analokuambia Mwami Lokoko ni ukweli. Ili kukuthibitishia kwamba ninachokwambia ni ukweli, Na ndo maana kwenye majibu na kurejeshea niliyoyafanya kwa usomi wangu na kujua, na vyote nilivifanya kwa ukweli. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo huko kote sasa nilisali kwa kukuonyesha kwamba sikusali Shia tu, nilisali kote huko kwa lengo la kujifunza kipi ni kipi, huku mimi nikiwa najua nini ni kipi. Kwa hiyo tu kwa swali hilo na ufupi huo ni kushukuru mwalimu, na naendelea kujibu mambo na maswali mengine hapa mbele. Tuitabele ochi. Longe batana. Eko.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umesikia kwa umakini kabisa. Acha nikukumbushe tu kwamba ukihitaji somo hili unaweza ukatutafuta kwenye 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Popote pale duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Lokoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.
Zambari ndo siku yetu kamili kwa kumsalia Mungu ndani ya wiki. Kwa wacha Mungu siku zote fanya yako, lakini siku moja ni muhimu kwa ajili ya mambo ya kimungu. Faida yake ni kujua hatua ya kuendelea kuishi. Ukipuuza hasara za dunia utazipata, na hasara mbeleni unakokwenda utazipata. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Wasi wamehusia mambo mengi, kuachana na mabaya, kushikana na mema. Asili yetu pia imesema mema ni ya msingi, kwa kuwa ndio mwendelezo wa kuishi. Tusipuuze jema, kwa sababu lenyewe ndo nguzo ya kulea watoto wetu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Sende eso pri dewo ochi.